Yes, ndani ya episodi ya 192 nafunga hesabu za wiki nikiwa na mkali wangu anaitwa Mr. Santana Movie Point, eh?
Enfin je saurai où je
Anakupa habari njema kabisa iliyotulia. Movie zile zote kali zilizotafsiriwa na zile ambazo zikiwa katika mfumo wa HD. Miendelezo yote ya kila wiki inapatikana ya Kihindi, Kituruki, Kinigeria, Filipino na kadhalika. Lakini za madj wote wakali kutoka Tanzania. Na mambo yanaendelea kuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini pia unapata flash disk na memory card katika ukubwa tofauti, chaji za simu zote original, external case, vifaa vyote vya simu unavipata kwa mkali mwite Santana Movie Point. Huduma za kifedha, M-Pesa, Mixx by Yas, Airtel Money, Halopesa zote zinapatikana katika ofisi yake. Zingatia location, anapatikana stendi ya zamani Mwanza Nyegezi, ametizamana na msikiti wa Nyegezi pale utampata. Anaitwa Santana Movie Point. Mamzuka ni kama yote na anatufanya tufunge hesabu za wiki katika picha safi inaitwa The Defender wiki hii hapa. Mcheki kupitia nambari hizo, kupitia WhatsApp na Nomoko ili upate huduma inayokuwa ni ya uhakika zaidi. Anaitwa Santana Movie Point. Yes, tunafunga hesabu za wiki sasa kama kawaida kwa huduma bora kabisa kutoka kwa mtaalam Santana. Na mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Jina langu mimi ni DJ Junior, the Magnetic Voice himself. Hapa ndipo tulipoishia, tunafunga hesabu za wiki sasa. Mambo yaweze kukaa sawa. Bibia alikuwa anaendelea kumshukuru Bwana kwa sababu ndio hivyo tena. Mtoto mmoja mrembo sana, bimacho mtoto. Namna hii hapa. Eh bana, let's go, let's go. Jamaa anakuja, wanamuita Bwana Rudolfo, anasema bana ni wakati wa kwenda. Bana kweli ni handsome. Eh bana, naomba anafikiria kwamba
Tanggol sa Maynila. Ano pa? Halika na! Let's go!
kila kitu kimekaa sawa, let's go. Watu wanasubiria. Meya leo anatoka, watu wamesubiria nyumbani pale. Yaani ni shazi. Eh bana, mji wote leo tunaenda kuubeba bwana, na City Hall anaenda kuibeba mtaalam Tangori. Kila mmoja kwa ajili ya meya mpya wa Manila. Wanamuita Jesusi Nazareno Montenegro. Mambo ni moto kinoma noma, asikwambie mtu eh? Ni balaa hili. Tena ukisikia barabara zito, Tangoli, Meya Tangori, Meya Tangoli. Watu wanasema Meya Tangoli, Meya Tangoli, Meya Tangoli, Meya Tangoli leo anapita kwenye mji, watu wana vibendera nakwambia, wanavipeperusha tu. Anatumia tena usafiri wa loko kabisa ule wa abiria, yani wa kawaida, kuelekea ofisini ndani ya City Hall akiwa ameongozana na familia yake. Meya Tangoli huyo toto jamani, jicho hilo meya tatoboa kweli eh. Maisha ndo haya haya babake. Msafara wananzengo, pikipiki, wengine wanatembea kwa miguu, yani mpaka ofisini kwake. Wanamuita Meya Tangoli. Huyu ndio Meya Tangoli anayependwa na watu. Watu wanasema Meya Tangoli, Meya Tangoli, Meya Tangoli. Tangoli nakwambia anasababisha jamu mtaani, anakopita watu ni shazi, watu wanamkubali kinoma. Msafara wa meya umetengewa barabara yake babake, anaelekea City Hall. Huyo ndio anamuita Meya Tangoli. Anaangalia raia, anaona changamoto. Pita uchochoroni kiongozi, pita huko ukutane na mabonde yale, ukutane watu wanavyoteseka. Kutana na mabarabara yamepinda. Sio unakaa unapitishwa lami tu na polisi. Wiu, wiu, wiu. Pita uchochoroni huku uone shida zinavyokuwepo. Unapokuwa kiongozi lazima kidogo sometimes unajitoa. Unaingia uswazi uswahilini huko, tafuta, gundua watu wanatesekaje, solve matatizo yale, pambania. Ndio kiongozi unatakiwa kuwa hivyo. Moja kati ya kitu kizuri sana unapokuwa kiongozi bora, kwanza watu watakupenda, watu watakuheshimu, alafu unakuwa na amani. Lakini watu wabaya ndio watakao kuwinda kukumaliza. Ambao wanataka fujo, ulaji mkubwa, ufisadi, hao ndio wataweza kukumaliza. Lakini kama ukiwa mtu safi, unatimba tu Swahilini kama hivi, unakuwa na kagali kako hata kasamtemo hata katote sti unapita nako tu kwa Uswahili bana, meya kwema, kiongozi safi. Maisha yanakuwa hivyo. Leo meya anapokelewa kwa heshima kubwa kuelekea ofisini ambapo leo ataapishwa rasmi na anakuwa meya. Meya ameanza kuwa meya pale alipotangazwa tu, na sasa ofisini leo polisi waliowema wote wamebaki madarakani. Dimagba alipigwa risasi, hatujajua yuko wapi mpaka sasa, lakini tulionyeshwa katika yajayo bado yuko naye na jeshi lake Selo.
Pwede bang tanggapin?
Uko tayari kukubali majukumu kwa ajili ya kuwatumikia watu wa Manila?
Manila?
Ndiyo.
Taas mo yung kanang kamay.
Basi nyanyua mkono wako wa kulia na wa kushoto huu hapa.
Biblia at
Jamaa inabidi aape katika Bible. Sema mimi
Ako, Sir
Jesus Nazareno Montenegro,
Montenegro,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na aking
kwa uaminifu mtukufu kabisa niko tayari kukamilisha majukumu yote, majukumu haya ya kuweza kuwa meya wa Manila, na niko tayari kuhakikisha kwamba nailinda Manila kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Filipino na kwa mujibu wa sheria.
ang aking tungkulin tataguyod Pilipinas. Ang mga panan ko ang walang
Nitabeba majukumu yote
at mayroong integridad
na may integridad at para sa kapakanan ng mga
na siku zote nitakuwepo kwa ajili ya mema ya watu.
ng Diyos.
E Mungu nisaidie.
tao ng Diyos.
E Mungu nisaidie. Kiapo kimekamilika. Wanamwita Coco Martin, raia wa Manila. Sasa naomba niwatangazie meya wenu mpya, wanamwita Jesus Nazareno Tangoli Montenegro, aka wanamwita mzee wa kuliwasha.
Jesus Nazareno.
Hehe. Yaani meya komando, ukileta ubabe kwenye eneo lake anakutembelea akiwa amevaa kifantum. Hatari huyu. Bibi anajivunia sana, anajivunia mno sana sana sana. Wanamwita Meya Tangoli, Meya Tangori, Meya Tangoli, Meya Tangori.
Maganda
Maisha sasa yanaanza za asubuhi mabwana na asubuhi mabibi na mabwana na kila mmoja, wapendwa raia wa taifa hili la Filipino na watu wa Manila, nashukuru sana.
sa lahat ng mga sa tiwalang
Nashukuru kwa wale wote ambao mliniamini, kwa uaminifu mlionipatia. Meya unatisha babake.
hindi madali,
Najua hii safari haikuwa rahisi mpaka kufika hapa, lakini ilikuwa ni kutoa jasho, kumwaga damu, machozi, vilio, sadaka, kujitoa mpaka kufika hii siku ambapo leo hapa naongea.
dugo, buhay ang parating tayong lahat.
Kwa kweli haikuwa sio rahisi.
May mga nasaktan,
Wanaweza wakatuumiza sisi, wakatutishia sisi, wakajaribu kutunyamazisha, lakini bado tunatafuta nafasi ya kusimama tena kwa kile ambacho tunakiamini.
patahimik, hindi pa rin po na kaya tuwid, aksyon,
Kwa mara nyingine tutasimama, tutatafuta direction iliyo nzuri kwa ajili ya mji wetu, na huu ndio ushindi wetu sisi wote, si kwa ajili yangu tu.
tagumpay na ito sa akin ang bigat, kulin, mata,
Sasa naelewa umoja wa majukumu na uzito.
Maynila, ng
Manila sasa hivi imesubiria kwa muda mrefu serikali iliyo bora na serikali iliyo wazi na watu ambao wanaweza kuaminika.
ikot. Kaya mula sa araw na ito,
Kuanzia leo sasa hapa hapa
araw ng aking panunungkulan,
nitakapokuwa naingia kwenye ofisi yangu tu, nitaanza na mabadiliko ya wale wote walikuwa matapeli tapeli, tunatumbua.
natin, tapat at may pananagutan.
Kwa hiyo jamaa anasema ataanza mabadiliko hapa hapa anapopiga hatua za kuingia ofisini kwake.
Unang hakbang, para sa una, ako, susumite
Hatua ya kwanza ni transparency, yani maanake kuwa wazi. Kila siku lazima tujaribu kuweza kusubmit, kudhibitisha kila kitu. Oya, jamaa kaanza show babake. Wazi. Kwa hiyo wale ambao sio wazi, mwanangu tunaanza kuchenyetwa, tuko kwenye hatari.
yung publiko,
Unasikia maneno yake huyu bwana huko nje?
ka,
Wale watu wote ambao mpo kwenye ofisi hii mwanze kujiandaa.
Sa mga korap at tiwali dito sa City Hall.
sapat na mga ebidensyang to.
Sasa tunataka ushahidi tu. Ushahidi ukiwepo kamata.
Atin, ang kurap,
Eh bana, operation imeanza.
anta,
Wale wote bwana.
nyo, ikaw ang protektor ng lahat ng mga pasugalan dito.
Mmekuwa mnaendelea kudili na masuala ya kulinda watu wanaocheza kamali, mbovu haramu na gambling za kishenzi.
Hawak na. Lina naman.
Kamata wote.
Wawakasan natin ang sistema, sir,
Tutamaliza, tutafiksi system nzima iweze kuwa iko safi.
at ng
Unaambiwa hakuna masuala ya kipuzipuzi hapa, rushwa hazitakiwi.
tatakutan ang
Inabidi watu waogope serikali.
itong nilalapitan
Ni kitu ambacho natakiwa mkitegemee na kukiamini.
mamamayan.
Hivyo babake, lazima uiogope serikali na uitegemee ikiwa inatenda kilicho chema.
Ang ating natin,
Na sasa hivi tutarekebisha mapolisi ambao watakokoa washenzi washenzi na mkabidhi Lieutenant Mendoza. Hongera, Bwana, huyu jamaa amehaso sana, lakini nyakati za umri wa uzee kabisa, mtu ambaye ni wa uswahilini dogo fulani ambaye alikuwa anamuona mtoto mdogo lakini alimtendea wema, leo ndo anakuja kumpandisha cheo. Simdharau mtu, mpe muda tu.
Para protect.
Ukileta ujinga siku moja huwezi jua mtu atakayekuja kukupandisha cheo.
Pulis,
Polisi wale wote wanaokula rushwa, ukikamatwa umeisha.
kot, song hinaharap. Kailangan ng Maynila ay ang kapulisan at
Operation inaendelea sasa. Jeshi la polisi linaanza kurekebisha chini ya usimamizi wa bwana mkubwa Lieutenant Mendoza.
may
Shughuli zote mbovu
natin ang laban na kontra sa baha.
tutahakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri. Watu wote walio katika mazingira mabaya wanaotupa mauchafu kwenye mitalo tunadili nao.
Exist
Tunataka tuweke system nzuri, tukusanye mji wetu uwe safi.
ang
Haya ndio mambo viongozi wasimamie. Uchafu uchafu sio unapita sehemu pananuka mpaka hapa eleweki.
laban na
Watu wanatupa uchafu kwenye mamito mito yamejaza na makorokoro ovyo. Haya ndio mambo kiongozi unasimama. Watu wachafu wachafu weka pembeni, mji uweze kuwa safi ili kila kitu kiweze kwenda vizuri.
kalinisan at lungsod. Sisiguro
Na kubwa nitahakikisha kila raia wa Manila kwamba atapata maisha mazuri ambayo anastahili, na kila mmoja nitahakikisha kwamba anapata kazi kwa nafasi yake kadri nitakavyoweza.
para sa bawat Manileño. Ay, pati ang citizen,
Nitawapatia opportunity mbalimbali watu ambao watakuwa ni wajuzi wa mambo, waliokuwa na wafanyabiashara.
makiba ang mangunguna sa
Tutatoa nafasi za kuajiri watu, tuboreshe, tupate kipato, raia wote waweze kuendelea kuenjoy maisha.
kababayan.
Ni moja kati ya maneno mengi sana anayoongea Tangoli, lakini haya ndiyo raia watu wadogo wadogo maskini wanayahitaji.
At bawal ang nagiinuman
Kwa hiyo kunywa kunywa mtaani sasa hivi hakuruhusiwi. Sio kila dakika tu watu mmekaa kwenye kakijio mnakunywa viroba viroba havieleweki.
wala
Lazima mpambane kufanya kazi.
ili
Lazima tujaribu kujibadilisha sisi wenyewe kwanza. Mabadiliko yaanze na sisi.
ng trabaho
Watu wakabadilishiwa system.
at sa mga planta
Lazima watu wapate kazi.
ng tatlong shift.
Kuondoa trafiki zote, watu wapite barabarani safi, hizo jam jam, traffic jam hizo, si mji unakuwa umebanana banana.
Tuloy, tutukan
Marekebisho yote haya ya mji ndio kazi hiyo.
natin ang mga pamilyang makaalis sa
Watu ambao wanakaa mtaani, wanakaa wanalala kwenye mabenchi, lazima tuwapeleke katika safe house, nyumba ambazo wataweza kukaa, watapata huduma za afya, huduma zote kwa sapoti, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa vizuri.
landas. Malalakasin at na suporta para magkakaroon na ng libreng serbisyo
Watapata watu madawa free,
upang maramdaman ng mga mamamayan ang buwis na kanilang
na pengine kupitia ushuru ambao watu wanakuwa wanaupata, yani wanao kulingana na serikali inavyokuwa inakusanya yale mapato yake, basi mambo yataendelea.
ang lahat ng illegal na sugal
Shughuli zote mbovu mbovu zote zile za ajabu ajabu, kamata. Sijui unaendelea kuwa unauza na sijui ni nini, kamata, sweka ndani.
ang mga nagsasamantala
E bana, shughuli mbovu mbovu zote zile tunatoa, tunasafisha mji.
wala
E bana, wale vibaka vibaka mnaokaba watu loba loba, au najua kudili nao vizuri.
sa mga kabataan
E bana, kutoka nikiwa mdogo mimi.
ng oportunidad sa sports.
Atajaribu kuendelea kusupport katika michezo pia, hajawacha wapenzi wa michezo, kwa sababu kila mtoto ana ndoto.
Ito,
Kwa hiyo tujaribu kuisupport hiyo ndoto akiwa tangu mtoto, ili kuweza kumfanya huyu mtu aweze kuwa bora. Hii ni moja kati ya dojo ambayo inaitwa jina la Santino, kwa sababu Santino alikuwa anataka kuweza kuwa mpambanaji siku moja wa uzito wa juu na atambulike katika ulimwengu. Hata kama hayupo kaka yake leo, Meya Tangoli amejaribu kutoa support hii.
Yan, no?
Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana ndio hivyo.
Santino. Ano ka ba?
Ah, ndugu yangu natamani Santino angeweza kuona haya mambo yote.
Ano ko, yung mga kabataang yan.
Ah, ndoto ya Santino imekamilika bwana.
No?
Washikaji wanashuhudia marafiki zake, anasema kwa kweli alikuwa ni anatamani kuwa mpambanaji wa, ila mimi na furaha sana.
Sigurado ko tonto. Meron palang programa si Mayor.
E bana, Meya ameanzisha program nyingine hii hapa.
kabataan,
Watu warudi shule ambao hawataka kusoma, waende wadisipliniwe, wapigwe misasa.
disiplina,
Sio watoto wanakaa uswahilini uswahilini tu, wanakaa kaa wanakuwa vibaka, wanaiba cheni. Shule rudi soma.
bibilisin mga permit,
Anaona umuhimu wa shule. Hata kama hujasoma sasa ni muhimu kusoma, kwa sababu Tangoli opportunity nyingi zilimpita wakati akiwa hana elimu.
ang asad,
Sasa anasema hakuna upendeleo sasa hivi kwenye maofisi.
negosyante,
Kila mmoja atapata kile ambacho anachotakiwa kukipata.
na mas
Haki itendeke katika raia wote wa Manila.
para sa mga ng Maynila.
E bana, haya ndio anayoyafanya na ndio anayoyatenda mtaalam Tangoli. Watu wengi wanasema e bana, kila mmoja anamsupport Tangoli. Unajua nini?
Talaga nito.
Tangoli hakika amethibitisha kwamba yuko tayari kwa chochote kwa ajili ya Manila. Hakika watu walimpigia kula walikuwa wana maono, yani kuna si Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza.
Ila Mungu alivyomleta Tangoli kamleta kwenye njia moja mbaya sana. Mamake alibakwa ndo mimba ikapatikana. Maana Mungu alivyo ajabu, Mungu anatenda miujiza katika mazingira ambayo hukutarajia.
Tanggol niya narating niya ngayon.
Hakika tumepambana.
Hindi na Tanggol na kilala niya.
Leo tuko hapa. E bana, wewe ulikuwa unamjua Tangoli kabla? Of course namjua dogo, ilikuwa ni noma. Yaani amepitia mengi.
Boto siya ng mayor ng Maynila.
Lakini mwisho wa siku yeye ndo amekuja kubadilisha Manila. Vipi tena? Sikia maneno ya mtoto wako, ulikuwa unamuita kibaka huyu. Ulikuwa unamuita hafai.
Alala ko lang.
Anasema nakumbuka, nakumbuka. David na Santino natamani wangeashuhudia haya.
Tsaka si
Na Lamoni pia angekuwepo hapa. Angeashuhudia haya, ingekuwa vizuri. Tangoli amekuwa meya, eh?
Alam mo,
David na Santino wametoa maisha yao kwa ajili ya Tangoli ili Tangoli afanikiwe hapa.
Santi, wala kay Tanggol.
Nafikiri kupitia Tangoli hawa watoto wako unawaona, lakini kabla
Siguradong alam nila na magiging malaking parte si Tanggol ng Maynila.
sasa hivi amekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya Manila Tangoli.
Tama kayo.
Uko sahihi kabisa.
Sigurado ako, andito si...
Na imani kwamba wako hapa wanaona haya yote. Basi usijali,
Kailangan maibalik ang disiplina
tutaendelea kuweka discipline, yani manake kila mtu awe na adabu, watu wamuogope Mungu, watu waishi maisha ya kawaida, watu wasiwe wakatili, watu wasiwe watu wabaya.
at
Hii ni kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi nawaomba maisha marefu kwa ajili ya Manila, ndugu zanguni, tushirikiane. Aliyoongea Tangoli haya kweli ndio yanayosababisha miji iwe michafu, matatizo yatokee, kwa sababu kukiwa kuna rushwa inatawala, kutokuwepo na fairness, yani watu upendeleo, mambo kama hayo, watu kutokujali afya, watu kutokuwa na elimu, nazalisha watu wana tabia za ajabu ajabu tu mtaani. Yote haya yanapelekea shida nyingi sana. Ni picha ambayo kwa kweli inagusa, hata kama wewe sio wa kutokea wapi, inakugusa. Huyu ndio anamuita meya, yuko kazini. Anakopita babake ni kazi kazi, na rasmi leo anaendelea na shughuli. Mambo ni moto mzee baba. Anafika ile eneo, kutana na ofisi ziko hapa, kiti chake kimoja kikubwa sana.
Akalain mo, anak.
Unaweza ukaamini hili jambo mwanangu, kwamba sasa unajisikiaje kwa sasa? Lakini Tangoli amini kwamba ndio mambo yamekuwa hivyo, mambo yamekuwa ni moto.
Kinakabahan po ako.
Anasema naogopa ujue mama,
Pero ang puso ko.
ni hatari, lakini moyo wangu unasema nina furaha,
Gustong gusto ko na po maglingkod sa mga tao.
sitaki kusubiria kuwahudumia watu. Mji wote wa Manila unanitegemea mimi. Tangoli anakwambia mji wote wa Manila unamtegemea yeye. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana yeye kupambana na kutokuogopa, japo majukumu makubwa kidogo lazima utikisike kwa sababu kibinadamu. Honorable Jesus Nazareno Montenegro, meya wa mji wa Manila, mheshimiwa sasa hivi usimuite Tangoli. Tangoli hilo ni jina lake lilikuwa la huko mtaani. Anaitwa Meya Jesus Nazareno Montenegro. Hatari, usiweke mbele Dimagba, maana utaharibu jina hilo. Ala, kalia kiti mwanaume, ofisi moja safi sana. Mheshimiwa sasa hivi anaitwa Tangoli, mheshimiwa.
Gagawin natin ang
Yajayo yanafurahisha. Sasa vikao vinaanza na operation za hapa na pale kuhakikisha anaingia uswahilini huko kutatua matatizo, kujaribu kutaka kuonana na watu, kulinda watu, lakini magaidi wanajipanga, wameshuhudia hili jambo, hasira zinawapanda.
isa para po.
Tangoli na maana ni bora zaidi yangu mimi. Jeshi likaandaliwa uchochoroni, wanasema wanarudi Manila kuja kuibeba babake, wanakuja kama maharamia babake. Shughuli linalofuata hapa ni kichapo kwa kwenda mbele, usikose hii back to back. Alafu Mnyamwezi anatoka kwenye giza huyo. FPJ's Button hapo. Picha hii hapa ikiwa inaelekea kufika mwishoni, na sikwambii mwisho lini, kwa sababu inakuja bado, lakini tunaelekea mwishoni. Ila Tangoli bado huyu mwamba alivyo back to back anakuja na mke wake, na mke wake anakuja naye katika picha moja bab kubwa hii hapa. Usitume mtoto, picha mpya kabisa 2026 hii hapa. Babake kama mkawa kula ni noma, usitume mtoto babake.
Ang
Ili
Ngayong Marso, ang hari ng
ni bonge la movie babake. Anakuja na mke wake huyo hapa anaitwa Julia. Yes, unakosaje picha la action kama hili?
Sabog na Coco.
Nimeshakwambia yani huu mwaka ni kuwasha moto, ni kuwasha moto. Silembi na skazi, eh? Silembi mwandiko babake. Yani back to back, action to action. Wakati huo hii hapa ikiwa inakuja na nyingine ipo inakuja yake mtaalamu anaitwa D Don Dandes. Wataalamu wa action wanaingia kitaani mwaka 2026. Nani atakayekuwa mkali? Maagenti noma sana. Bonge la movie la hapa. Ha, unakosaje? Picha mbili zinakuja. Unaambiwa zero noise, yaani tunakuja tukiwa tumejipanga na wala hatulembi mwandiko. Kazi kazini babake, wote wadandiaji mjipange kuja, na hii ni kazi ya idara ya Flavor himself, DJ Junior the Magnetic Voice himself. Hakikisha unawaambia hii ndio habari, habari ya mjini, habari ya mjini.
2026, taon natin to. Aangat ang galing natin.
Kama nilivyokuambia 2026 ni kupambana. Endelea kuwa na DJ Junior, endelea kupambana babake mpaka dakika ya mwisho, ili dude ni dude haswa.
Pinakamahalaga sa lahat.
Ni mawe mawili yanakuja, la kwanza kutoka kwake mtaalam anakwambia the energy. Unajua maana ya the energy? Sangabo. Watu wetu tunasema sangabo, sangabo. Hii hapa the energy Sangabo kutoka kwake Coco Martin mpya 2026, yani back to back action. Alafu wakati huo yuko Mnyamwezi anaitwa D Don Dandes ndani ya kitu inaitwa The Master Cut. E bana, hizi ni picha mbili mpya zinaingia katika action za maana. Sasa wewe kazi yako ni kuchagua wapi ulalie babake, kwa D Don Dandes au kwa mtaalam Coco Martin. Wote ni Wanyamwezi wa hatari kwenye masuala ya action, wanakuja kuwasha moto. Usikose babake, mimi nakwambia coming soon. Hizi zote zinakuja hivi karibuni. Endelea kuwa na mimi, hesabu za wiki nakuwa nimezifungia hapo. Asante kwa wiki hii hapa, natumaini umeenjoy. Mimi nakuaga kama vile tulivyoanza kutoka kwake Kiss Daniel akiwa na Diamond Platnumz anakuambia tere bye bye.